Hata nikiamua kuweka hii ngoma kwenye akaunti ya Dogo Rema hakuna wa kunipangia. Ni maneno ya Rayvanny ambapo ameweza kufunguka baada ya ngoma yake ambayo inajulikana kama Oh Mama Tetema kuweza kushika trending namba moja duniani. Rayvanny anadai kwamba hata nikitaka kuweka huu wimbo kwenye akaunti ya Dogo Rema hakuna panya wa kunipangia, ameandika msanii Rayvanny kama maoni kwenye chapisho lake baada ya baadhi ya watu kusema angeweka Oh Mama Tetema kwenye akaunti yake isingeondoka kama ambavyo sasa inaongoza duniani. Chui Rayvanny alieleza namna ambavyo ilikuwa ngumu kufanya kazi na lebo kubwa duniani kama T-Series Official ambayo YouTube channel yao ni ya pili yenye subscribers wengi duniani. Kwa mjibu wa Rayvanny, aliweza kuandika maneno ambayo yalikuwa yanasomeka kwamba niwaambie tu T-Series sio mchezo kufanya nao kazi. Pia wimbo ni wangu, nikitaka hata niweke kwenye akaunti ya Dogo Rema hakuna panya wa kunipangilia, ila ninachojua kwa sasa ni wimbo uliovunja rekodi nyingine kwa wimbo namba moja duniani, haijawahi tokea nchi hii. Pia namba zake in few hours haijawahi tokea. Tuendelee kupeperusha bendera duniani. Kuna wabongo mimi ningekuwa mcheza mpira wangetaka nijenge uwanja wangu, maana ingekuwa nikishinda wananiuliza unashinda uwanja wako. Kwa mjibu wa Rayvanny aliweza kuwajibu hao ambao walidai kwamba wimbo huu ambao umeshika chati namba moja duniani, anadai kwamba huu wimbo basi angeweka kwenye akaunti yake mpaka sasa usingeweza kufikisha viewers ambao anao sasa. Wimbo huu ambao umevunja rekodi katika nyimbo zote hapa Tanzania, basi ni wimbo huu ambao ndani ya siku moja umeweza kuwa na viewers milioni 7, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Wengi wamekuwa wakigonga viewers milioni 1 kwa muda wa masaa 24, lakini wimbo wa Rayvanny ndani ya saa moja uliweza kugonga viewers 200,000 na ushehe. Hivyo na kudai kwamba namba ambazo zimeweza kutolewa na Rayvanny mpaka kufika chati namba moja duniani ni kutokana na kuweka kwenye account ya YouTube ya T-Series ambayo ni kampuni ambayo anafanya naye yeye kazi. Hivyo yeye kudai kwamba hamna mtu wa kumpangia sehemu ya kuweka, yeye anaweka popote pale kwa kuwa wimbo ni wake.